بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema ya kuturudishia uhai kwa mara nyingine. Kuna wengi walilala wakiwa wako salama, lakini hawajaamka salama. Ima wameamka afya ni mgogoro, wanaumwa. Lakini pia kuna ambao walilala wakalala moja kwa moja. Lakini mimi na wewe Allah ametupa taufiki tena ya kuweza kuamka kwa mara nyingine. Hii ni neema, na kwa neema hii kwa hakika tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa tunalisema mara kwa mara ya kwamba nafsi huwa haipendi kukaa katika kikao cha kheri, na shaitani pia anavipiga vita vikao hivi vya kheri. Kwa hiyo mtu anapoishinda nafsi yake na akamshinda shaitani akaweza kubakia katika kikao cha kheri kama hivi, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza sharhu al-usulu thalaathat cha Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaanzia hapo fal-imanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala.
La yakfi illa ma'al kufri bitaghut. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala haitoshelezi, haitoshi. Ili imani iweze kukamilika vizuri, unatakiwa kuikataa shirki. Haiwezekani ukawa una imani huku wewe unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ukawa na imani na wewe unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Haiwezekani. Wa illa falmushrikuna yu'minuna billah, na kama si hivyo basi washirikina wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakinnahum yushrikuna bihi, lakini wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, wama yu'minu aktharuhum billah, na wengi wao hawatamwamini Allah subhanahu wa ta'ala illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Wengi mwa Waislamu hawatamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watakuwa na mambo ya kishirikina ambayo watakuwa wanayo. Bayana subhanahu anna indahum imanun billah. Allah katika aya hii amebainisha ya kwamba hakika wao wana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, walakin yufsidunahu bishirki wal'iyadhu billah, lakini wao wanaiharibu imani yao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli wana imani, lakini imani hiyo wanaiharibu na kuichafua na kuibatilisha kwa wao kuwa ni washirikina. Hadha maana qauli sheikhi, na hii ndiyo maana ya maneno ya shekhe, yani mtunzi wa kitabu hichi Muhammad ibn Abdul Wahhab, walakin yufsidunahu anna man abada Allah. Kauli ya shekhe inasema hakika atakayemwabudu Allah wa ataa ar-rasula, na akamtii mtume, la yushriku billahi shay'a, hamshirikishi Allah na jambo lolote, lianna Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yarda, haridhi, an yushraka ma'ahu ahadun, kushirikishwa na yeyote, fi ibadatihi, katika ibada yake. Kwamba yatakikana kwa Muislamu anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, anatakiwa asiwe ni mwenye kujiingiza katika shirki, asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo la ushirikina haliridhiwi kabisa na wala halikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba katika jamii ya leo anayepinga shirki anaonekana ni mtu wa ajabu, anayepinga watu kwenda kwa waganga wa kienyeji anaonekana ni mtu wa ajabu, kwa sababu jamii imeifanya shirki ni jambo la kawaida sana. Na yule ambaye haendi kwa washirikina watu wanamuona ni mtu wa ajabu sana, na wengine wanasema huyu anasema maneno haya ni kwa sababu tu hajafikwa na mambo. Atakapofikwa na mambo atayafanya haya ambayo sisi tunayafanya. Ahibatu fillah, Muislamu anapokutwa na misukosuko anatakiwa awe na subra. As-sabru Ala aqdari llahi almu'lima, kuwa na subira juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Unaweza ukapata mtihani mzito, mtihani wenye kukuumiza, lakini unatakiwa usubiri. Kama ni kuondoa mtihani huo, unatakiwa uondoe kwa njia za kisheria, uondoe katika njia ambazo zimeelekezwa na Allah na zilizoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wala si kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo anaipokea kutoka kwa Mola wake, kwa maana ya kwamba hii ni hadithul qudus. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ana aghna shurakai ani shirki, mimi najitosheleza na washirikina, mimi najitosheleza na washirika, niko mbali na washirika, hakuna yeyote ambaye namshirikisha katika utendaji wangu. Man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi, mwenye kufanya kitendo chochote ambacho amenishirikisha mimi ndani ya kitendo hicho, akanishirikisha na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha pamoja na shiriki yake. Ya kwamba mtu anapokuwa ana imani ya kwamba nikifanya mambo haya yatanisaidia katika maisha yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anajitenga na wewe, anakaa mbali na wewe, anakuachia hiyo shiriki yako ikusaidie, ndipo utakapoteseka mbaya kabisa. Watu wanatakiwa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama waliwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watubie na warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waachane na mambo hayo. Sheikh Fauzan anasema hunaka qaumun yusalluna, kuna watu ambao wanaswali swala tano kabisa, wayashhaduna an la ilaha illa Allah, na wanashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kuna watu ambao wanafanya ibada vizuri, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wametoa shahada ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Wayukthiruna min dhalika, na mambo hayo wanayafanya kwa wingi. Wayasumuna, na wanafunga, wayahujuna, na wanahiji. Lakinnahum yad'una al-adriha, lakini watu hao utawakuta wanayaomba makaburi, kwamba hili ni kaburi la mtu fulani, tunatakiwa kuliomba. Inapofikia Disemba kama hivi, watu wengi wanasafiri kwenda makwao, na wengi wana mambo ya kishirikina ambayo wanayafanya, yanafanyika kwa mwaka mara moja, kwamba kuna kaburi la mkuu wa ukoo, kuna kaburi la walii fulani, kuna kaburi la mganga fulani. Wanakwenda wanayachinjia makaburi hayo na wanafanya ibada kama hizo. Wayabuduna alhasana walhusaini walbadawi wa fulana wa ilana, na wengine wanamwabudu Hasani mjukuu wa Mtume na Husaini mjukuu wa Mtume. Watu wanawaomba hawa. Kuna klipu moja niliona Mtu anapiga simu, anampigia Hussein, anamweleza matatizo yake, anamweleza shida zake, anamweleza misukosuko yake kwamba ya Hussein, naomba unisaidie mambo haya yaweze kuniondoka. Sasa sijui hiyo simu anaipiga wapi, anampigia nani? Mtu aliyekufa siku nyingi, ati leo anamiliki simu, ana simu, yuko kaburini kwake ana simu na anapokea simu za watu. Ni jambo la kijinga kabisa. Hata mtu asiyekuwa na elimu, mtu wa kawaida tu, mtu amefukiwa yuko huko chini, miaka nenda rudi, eti leo anamiliki simu, watu wanapiga simu kuelezea matatizo yao. Wayastaghithuna bil amwati, na watu hawa huwa wanataka nusra wanapokuwa na matatizo, wanaomba nusra, wanusuriwe na watu waliokufa. Haulai ibadatuhum batila, watu hawa wanaofanya mambo haya ibada zao watakazoziabudu zitakuwa ni batili, ibada zao hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum yushrikuna billahi azza wa jalla, kwa sababu wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhlituna alibadata bishirki, wanachanganya ibada na ushirikina. Faamaluhum batilun habitun, matendo yao ni batili na ni yenye kuharibika. Hatta yuwahidu Allah, mpaka wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukhlisuna lahu alibadata, na wamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Wayatruku ibadata ma siwahu, na waache kufanya ibada kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, na kama si hivyo basi, fa innahum laisu ala shay'in, kwamba wao mambo ya kheri watakayoyafanya hawatopata faida nayo, ibada watakazozifanya hawatolipwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hizo hazitokubaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni washirikina. Fayajibu tambihu lihadha, watu wanatakiwa wazindukane na hili, wakae mbali na shirki, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina ya kumshirikisha na kitu chochote. Anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu, Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye, fi ibadatihi, katika ibada yake, ahadun kainan man kana, yeyote yule awaye, hata kama akawa ni sharifu, hata kama akawa ni walii, hata kama akawa ni mkuu wa ukoo, hata kama akawa ni mkuu wa nchi, hata kama akawa ni mtume, haifai kushirikishwa katika maombi. Watu wakitaka kumuomba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. La yarudha subhanahu bimusharakati ahadin mahma kana, Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kabisa kushirikishwa na yeyote yule awaye. Lialla yaqula ahadun, asije akasema yeyote, ana attakhidhu min alawliyai salihina wattayibina shufaa, kwamba mimi nawafanya watu wema, mawalii, masharifu, watu wema, nawafanya wao ni waombezi wa kuniombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana la a'budu al-asnama wal awthana, kwamba mimi siabudu masanamu. Ili uwe mshirikina ni ukaabudu masanamu. Mimi hakuna sanamu ambayo ninamwabudu, nitakuwaje mshirikina bwana? Mimi ninachokifanya najikurubisha tu kwa wale watu wema, watu wazuri, masharifu, mawalii, mitume, najikurubisha kwao na kuwaomba wao waniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina sanamu ambalo naliabudu. Kama huwa fil jahiliya, kama ilivyokuwa wakati wa ujinga. Anasema ana attakhidhu haulai shufaa, Mimi nawafanya hawa ni waombezi wa kuniombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaqulu lahu, tunamjibu kumwambia mtu huyo, hadhihi maqalatul jahiliya, haya ni maneno yaliyokuwa yanasemwa na watu wajinga. Ittakhadhuhum shufaa inda Allah, waliwafanya watu wema, waliwafanya masharifu, waliwafanya mawalii kwamba wao ni waombezi wa kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba walikuwa wanawaabudu, wanawaomba tu wawafikishie maombi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum salihuna, kwa sababu tu wao ni wema, wa awliyau min awliyai llah, na kwa sababu wao ni mawali miongoni mwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema ya kwamba wallahu la yarda bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala haridhii hilo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa na jambo lolote. Muislamu anatakiwa akae mbali na ushirikina, asiwe anafanya ibada huko anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni makosa makubwa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.